Anasema sasa majeshi, majeshi. Wewe ni majeshi ya Bwana. Wewe ni majeshi ya Bwana. Yeyote ambaye ameokoka anamwabudu Mungu wa kweli, Yehova, Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu na Yakobo, yeye ni majeshi ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna mtu aliyeandikiwa kwamba yeye ndio majeshi ya Bwana peke yake. Yeyote ambaye anamwabudu Mungu wa kweli, Jehova, tayari hiyo ni majeshi ya nani? Ya Bwana. Daudi anasema, anamwambia Goliati, umenijia kwa fimbo, umenijia kwa fumo, umenijia kwa silaha ulizonazo, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana Yesu asifiwe. Nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana Yesu asifiwe. Kuona wewe ni majeshi ya Bwana. Wangapi wako tayari leo kuonesha majeshi ya Bwana? Haleluya. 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 Leo nimekuja nikiwa nimeandaa somo dogo tu la kawaida ambalo nimeshangaa Roho Mtakatifu kwa nini? Maana kitu ambacho nilitaka kuelezea katika somo langu leo, nimeshangaa mchungaji anagusia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni kama tulikuwa tunawasiliana vile, lakini hatujawasiliana. Tofauti na kufika nikamsalimia akaniambia twende kanisani. Japo kuna siku ambayo tulionana tukaongea, akanikaribisha nikamwambia nitakuja kama wiki mbili zimepita. Sasa kuja wiki iliyopita ile sikuwa na nimejiandaa nikairisha, lakini leo nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna mawasiliano fulani. Ni wale tu walioko rohoni ambao wanaweza kuyatambua haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeandaa somo linasema mjue anayetembea katika nyayo zako. Mjue anayetembea katika nyayo. Mjue anayetembea katika nyayo. Au unaweza ukasema hivi, mjue anayepita katika mapito yako. Kuna mtu anapita katika mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali unakopita yuko mtu fulani anapita mahali pale unakopita. Mahali unapokanyaga yuko mtu fulani anakanyaga. Unapotoa nyayo yeye anakanyaga kwenye nyayo zako. Kwa anafuatilia mienendo yako, anafuatilia masomo yako, anafuatilia mafanikio yako, anafuatilia kila unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Anapita katika mapito unakopita. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani Roho Mtakatifu atuongoze na kutupeleka sehemu ambako tutawajua na kuwatambua wanaopita katika mapito tunakopita sisi, ama wanaopita katika nyayo tunakokanyaga sisi. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapita kwenye mapito ya mtu wa Mungu kinyume, ama akakanyaga kwenye nyayo za mtu wa Mungu kinyume na mapenzi ya Bwana au mapenzi ya Mungu akaishi. Haleluya. Upo? Upo? Nataka leo umjue na umtambue yule anayepita mahali unakopita. Na ukishamtambua unamruhusu Mungu anaanza kufanya kazi yake. Haleluya. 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 Anayepita katika mapito yako. Na mimi ninaye anayepita katika mapito yangu, anayekanyaga kwenye nyayo zangu. Kila ninapokanyaga nikitoa tu mguu, yeye anakanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Asa namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi ya pekee leo nikufundishe na nikupeleke sehemu ili na wewe umjue na kumtambua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi tayari Mungu amekwisha nionyesha kwangu. Kwa kama amekwisha nionyesha, namwachia Mungu apigane naye. Kilichopo ni kumkumbusha Mungu fulani anapita ninakopita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema yuko mtu anapita katika mapito yako. Yuko mtu anapita mahali unakopita. Unapokanyaga anakanyaga, na wakati mwingine anazoa hata ule udongo ambao umeukanyaga wewe, anaupeleka kwenda kukufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka, akisha kufunga hawezi kumiliki wala kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Maana miguu inamsaidia mtu kumiliki na kutawala. Biblia inasema Mungu alimwambia Yoshua, kila utakapokanyaga nyayo zako nimekupa kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, mahali ambako hakukanyaga Yoshua hakuweza kupatawala mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale ambako miguu yake iliweza kukanyaga, iliweza kukanyaga kwa nyayo zake, tayari mahali pale alianza kupatawala. Sasa yule mtu akifunga miguu yako, na maana huwezi kumiliki wala huwezi kutawala, kwa sababu tayari amezibeba nyayo zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo ama asubuhi ya leo tunataka tumwambie Mungu yule anayepita katika mapito yetu aache kutufuatilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Aache kutufuatilia kwa jina la Yesu. Nani ambaye tuko pamoja ananielewa katika ninayoyaongea? Haleluya. Maisha unayoishi wakati mwingine sio maisha ambayo Mungu amekupangia uishi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wanaohangaika siku ya leo sivyo Mungu alivyopanga watoto wako wahangaike. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepeleka watoto wako shule, wamesoma, wamekomea darasa la 4, la 5, la 7, wakati walitakiwa waende vyuo vikuu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu ambaye anapita, anakuja nyuma yao kufunga mafanikio ya masomo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako jinsi ilivyo sivyo ambavyo ilitakiwa iwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha uliyokaa nyumbani kwenu, hujaoa hujaolewa, sivyo ambavyo Mungu alikupangia uwe. Yuko mtu ambaye amefunga mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunamwambia Mungu aingie katika zamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili amfadhaishe yule mtu, ili ampige mbele yetu, na sisi tuone, tumtukuze Mungu, tumshangilie Mungu, alafu kanisa la Mungu lisonge mbele. Haleluya. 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 Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kanisa la Mungu lianze hatua ya kukimbia kwa kwenda mbele. Pengine auendelee vizuri kwenye wokovu, kumbe kuna mtu amekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo ukitambua aliyekufunga, hata ukiwa unaenda mbele za Mungu namwambia fulani, mwambia Mungu fulani ananifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asema yuko mtu ambaye amefunga mafanikio yako, anayepita kwenye mapito yako. Sasa hatuwezi kujifunza vizuri hapa kama hatujakisoma kitabu cha Kutoka sura ya 14. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza na mstari wa kwanza utasoma, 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 utasoma mpaka mwisho. Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Haleluya. Habari za wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya utumwa Misri. Biblia inasema waliishi maisha ya mateso haswa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kuwatumikia wa Misri. Twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Walizalisha faida kubwa sana kwa watu wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Walitengeneza matofali kwa ajili ya watu wa Misri wapate faida. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi ya utumwa waliendelea katika mateso na kuhangaika. Biblia inasema Mungu aliposikia kilio chao aliamua kuwaokoa kutoka katika mikono ya Farao ili waende kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema waache wanangu, waache wazaliwa wangu, waache wateule wangu waende kunitumikia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alichokifanya, sikiliza, Mungu akitaka kujitwalia utukufu juu ya adui anayekutesa, Biblia inasema anamfanya adui anakuwa na moyo mgumu ili aendelee kufuatilia, aendelee kufuatilia mpaka pale Mungu atakapokuwa amepaamua, ili ampige mbele yako, adui aone ya kwamba Mungu unayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Mungu akitaka kujitukuza juu ya adui yako, lazima atamfanya adui yako awe na moyo mgumu, aendelee kufuatilia katika masomo, usiumie, aendelee kufuatilia, aendelee kufuatilia katika uchumi, ila wewe unajua ya kwamba Mungu ipo siku atamwaibisha mbele za watu na mbele zako, na watu wataimba haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akamuinua Musa ili aende kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, nchi ya mateso, nchi yenye shida na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia Musa akaondoka, lakini Mungu akamwambia, nitamfanya Farao awe na moyo mgumu ili nijitwalie utukufu juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaanza kupigwa miujiza ya kimungu. Mungu akaanza kumpiga Farao ili awaachie wana wa Israeli waende kumtumikia Mungu, maana wameteseka katika mateso muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hivi leo wewe wakati hujaokoka uko katika nchi ya nje, uko kwa shetani, unateswa na uzinzi, unateswa na uasherati, unateswa na ulevi na wizi na kusengenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatokea Musa wa kwako kukukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Farao akawa na moyo mgumu. Sikuweza kusoma maana habari ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Akapigwa kwanza, pigo la kwanza hakuachia. Akapiga la pili, Mungu hakuachia Farao. Akapiga la tatu hakuachia, mpaka pigo la tisa. Baadaye Mungu akamwambia Musa, limebaki pigo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Limebaki pigo moja kwa Farao, na likipigwa hilo pigo, lazima Farao atawaachia wana wa Israeli, watakwenda kunitumikia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hivi leo wewe limebaki pigo moja tu kwa adui anayekutesa na kukusumbua, lazima akuachie kwa jina la Yesu. Limebaki pigo moja. Na leo ukikaa vizuri ukamsikiliza Roho Mtakatifu, hilo pigo litapita, na likipita utaona mambo ya tofauti. Haleluya. Utayaona mambo ya tofauti. Haleluya. Hata kama utaki, Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unajiona ufai, Mungu anakuona unafaa. Hata kama unajiona ni mdhaifu, Biblia inasema Mungu anavitumia vidhaifu kwa ajili ya kazi yake ili kuviaibisha vyenye nguvu. Ni kwa vile tu hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipojua mimi, nilisema na udhaifu wangu na mapungufu nilionayo, lazima nimtumikie Mungu wa Israeli. Kwa haijalishi hata kama ningekuwa naumwa, ukinipa mic nasimama napiga vizuri majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Na unavyoniona asubuhi nimeamka nyumbani kwa mguu, sikupanda usafiri, nimekuja kwa mguu mpaka hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mchungaji akawa ananiuliza umekuja kwa mguu? Nimwambia nakuja kwa mguu. Mimi wanatembea mpaka masaa mawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Leo ukikaa vizuri, liko pigo moja juu ya adui wako. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa kwanza ambaye mimi na watu wengine tunashindana naye ni adui mchawi. Ni adui mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza ilipoanza kutendeka Misri, Biblia inasema Farao aliwaita wachawi. Wachawi walikuwepo muda mrefu. Aliwaita wachawi waweke miujiza. Wakaweka miujiza. Wakaweka fimbo zao chini zikabadilika zote zikawa nyoka. Biblia inaniambia Musa alikuwa na fimbo moja naye akaweka. Alafu nayo ikabadilika ikawa nyoka, ikameza fimbo zote za wachawi. Nani mchawi kati ya wachawi wa Farao na Mungu?
Mungu ni mchawi wa kwanza.
Nani ni mchawi kati ya wachawi ambao aliwaita Farao na mchawi ambaye alikuwa amemtuma Mungu? Nimewapa jibu tayari. Kwa Mungu wetu ni mchawi kuliko wachawi wote. Mungu wetu ni mchawi kuliko wachawi wote. Kwa adui wa kwanza ambaye anatembea katika mapito unakopita au katika nyayo zako ni mchawi. Kwa leo unatakiwa umwambie mchawi, mchawi uliyenitesa lazima uniachie kwa jina la Yesu. Na ninapokuwa naongea mimi sina mashaka wala sina wasiwasi, kwa sababu najua niliye naye yeye ndiye mchawi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi mmoja ambaye amezoea kupita katika mapito yangu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amsaidie aokoke, maana asipookoka kichwa kinakatwa mpaka chini. Haleluya. Siku moja nimetoka, nilikuwa naishi mbali kidogo, siko nyumbani. Nimerudi, ilikuwa ni tarehe 29 asubuhi. Yaani nilifika 28, ile 29 asubuhi saa 12 niko kwenye ndoto nikamuona. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuona wakati natoka kule nimejiandaa naenda kushuka nyumbani ili kuwatetemesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wachawi ni wajinga, maana wenyewe hawayajui wala kuyatambua mambo yetu tunavyoyafanya. Akaja kwenye usingizi, nimelala, nikaona tu naenda kumsalimia, nakuja nyumbani. Nikampa mkono hivi. Nilipompa mkono akapigwa kama shote, akatetemeka mwili mzima. Alafu nikamwambia uache uchawi kuanzia leo. Nikatoka kwenye ndoto. Kawa asubuhi, kajiandaa, nilikuwa nataka kwenda hospitalini Nyaishozi. Akaja mtu mwingine naye ni mchawi kijijini. Asubuhi ile tumeamka, anakuja anasema, unajua mtoto amelia usiku, anahitaji machenza, kwa hiyo mniuzie machenza. Baadaye nikakaa, roho ikanikumbusha, akili ikaja haraka. Nikakumbuka ile ndoto. Nikaanza kumsimulia mzee, nimeota ndoto fulani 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 fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikamwambia na huyu hapa atakuwa ametumwa na mwenzake ili aje aone kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikamnyamazia nikaondoka. Baadaye nimefika hospitalini, mzee akanipigia simu ananiambia kuna mchawi tena mwingine. Naye alimpigia baba simu anasema nataka kuja kuwasalimia saa 8 mchana. Kwa nikaunganisha matukio. Hata tukamwambia mzee wala haji kusalimia wala haji kufanya lolote, mwache tu aje. Kama anakuja kuwanga hapa, malaika wa Bwana lazima amkate kichwa na leo atakufa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa bahati mbaya, sijui bahati nzuri yake, hakufika. Bwana Yesu asifiwe. Hakufika ile siku. Lakini yule anayenifuatiliaga aliwahi kuniona siku moja, mimi wanamuumbua tu mbele za watu. Asema, mganga, una dawa ya kuwatibu wazee. Yaani mbele za watu siku sita nilimwambia mzee akizeeka huwa hana faida. Kazi yake ni kufa atoke. Mzee hana Kweli alinyongenyea.
Faida.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ile siku nakwambia nilimuona kwenye ndoto, ilivyofika ilikuwa ni Alhamisi, Jumapili tukaonana live. Akaja kunisalimia. Akija kunisalimia anaongea ongea maneno mengi, lakini ile siku alifika ananisalimia maneno machache na anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nirudi kwenye somo letu ambalo nasema kwamba yuko mtu anayetembea akifuata unakokwenda, akikanyaga katika nyayo na mapito yako. Wakati mwingine akichukua na udongo, nimesema anaenda nao ili akufunge. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine akilaani ardhi unayoikanyaga, maana ardhi ikilaaniwa tayari hauna mafanikio ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo lazima tufungue kwa jina la Yesu, na utajifungua mwenyewe, maana hata mimi ninayepigana naye, tukiingia kwenye maombi lazima nianze kumpiga kwa jina la Yesu. Kwa na wewe utampiga kwa jina la Yesu yule ambaye anapita katika mapito yako, anayepita katika masomo yako, anayesumbua ndoa yako, anayefanya mume wako akutese na asiokoke. Lazima leo mwambie Mungu ya kwamba yatosha leo, lazima aachie kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi Farao akapigwa pigo la mwisho la 10 ambalo lilikuwa ni la mzaliwa kwanza. Biblia inasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Israeli yuko katika nchi ya utumwa, Mungu anataka kumkomboa, anampiga mzaliwa wa kwanza wa anayemtumikisha ili amuondoe mzaliwa wa kwanza mteule wa kwake. Biblia inasema alipopigwa mzaliwa wa kwanza wa Farao, wa watu wote wa Misri na wanyama na kila kitu, maadamu tu ni mzaliwa wa kwanza, Farao akasema inatosha, akawaachia waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Alivyokaa kwa muda, kama vile Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Mathayo, shetani alipomjaribu Yesu, Biblia inasema Yesu alimshinda katika kila alichomjaribu. Shetani alivyoona ameshindwa, akamwacha kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Kutoka, Farao akawaachia wana wa Israeli tena kwa kuwafukuza waondoke, watoke katika nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikawa ni kama amewaachia kwa muda. Alivyobaki akakaa, akatafakari, akafikiri, akasema nilichokifanya sicho. Akaanza kuwafuatilia, akaanza kupita katika mapito wanakopita, akaanza kukanyaga katika nyayo zao, anaona, anatafuta atawakamatia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi leo ulivyookoka, aliyekuwa amekufunga akakuachia ukaokoka, baadaye akaendelea kukufuatilia. Unaingia kanisani anakufuatilia. Au umefungwa usiolewe, baadaye unapigana unapigana, wanakuruhusu uolewe, lakini wanasema tutamfunga tumbo asizae. Unapigana, baadaye wanasema tumfungue, lakini akizaa watoto wake wasikue. Baadaye wanasema tumwache azae, lakini akiwapeleka shule wasisome, wawe wajinga, wasimalize shule. Lakini leo tunataka tumwambie huyo anayekufuatilia aachie kwa jina la Yesu. Wangapi tuko pamoja? Leo natamani Roho Mtakatifu aachilie nguvu ya ajabu ndani yako. Hata kama uamini, uanze kuamini ya kwamba mambo haya yapo. Na ni wale tu ambao wanapigana vita wanaofahamu ya kwamba vita ya kiroho ipo. Kama haupigani, unaweza ukaishi kanisani miaka yote 20, lakini hujawahi kufahamu kama una vita. Haleluya. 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 Oh, kutopigana kwako vita haina maana ya kwamba vita haipo. Vita ipo. Vita ipo. Kama ni mume wako anatafutwa vile vile. Yaani wala usikae ukalala. Kama ni watoto wako wanatafutwa, ni mpaka uingie uwanjani ndipo ufahamu kwamba iko vita inayokutafuta na unatakiwa upigane kwa jina la Yesu ili upate kushinda. Haleluya.
Biblia inaniambia Farao akaanza kuwafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 14, akaanza kuwafuata polepole. Baadaye wakaenda. Nimekuambia Mungu akitaka ajitwalie utukufu juu ya adui yako, anamfanya adui yako mchawi au adui yeyote anayekufuatia awe na moyo mgumu, wala asikumbuke ya kwamba Mungu wako aliwahi kumpiga sehemu. Kama Farao alivyosahau ya kwamba alipigwa pigo la kwanza, la pili, la tatu mpaka la 10, akaachia, alisahau. Lakini kwa nini alisahau? Mungu aliweka moyo wa ugumu ndani yake ili asiyakumbuke yale, ili Mungu aje ajitwalie utukufu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akafuata, wakatembea, wakatembea, wakatembea. Baadaye Mungu akawazuia sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupita sehemu fulani, akawaongoza sehemu yenye shida na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anajua kila kitu. Kwa angeweza kuwapitisha mahali ambako hapana bahari, wala ambapo hapana mateso, ambapo hapana milima. Kwa nini aliwapitisha kule? Ili ajitwalie utukufu juu ya adui yao Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usichoke na maisha unayoyapitia. Wakati mwingine unaweza ukaishi maisha hauna pesa, unaishi maisha mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Uko shuleni hauna hata mia, lakini unasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumtukuza Mungu. Mungu anataka ajitwalie utukufu juu ya adui yako. Haleluya, haleluya. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Biblia inasema akawaongoza, baadaye wakajikuta wamefika kwenye bahari, bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui ilikuwaje, lakini ninachokihisi hakuwepo chombo cha kusafiria kuvuka ile bahari, wala mtumbwi haukuwepo, wala meli haikuwepo, hamna msaada wa aina yoyote, na wamebaki wapo tu, hawajui watafanyaje. Maana kama mchungaji alivyoelezea, wanaangalia pembeni ni milima mirefu, kulia kushoto ni milima, hawawezi kupanda, kuna misitu. Kwa wakipanda kule hawawezi, na hata kama wakiweza wanaweza kukutana na nyoka wakali, wakakutana na wanyama wakali. Mbele kuna bahari, huwezi ukatembea juu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili ya kawaida huwezi ukawaza kutembea, maana wewe sio Yesu ambaye alitembea juu ya bahari, wala sio Petro. Kwa akili ya kawaida tu ya kibinadamu unaweza usiwaze. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kuja ugeuka na nyuma kuna adui. Kwa hiyo urudi nyuma, adui akupige, uende mbele uzame, milima uweze kupanda. Kwa unabaki kama vile ulivyo sasa hivi. Umeshindwa kwenda mbele, huwezi kurudi nyuma, maana watakucheka wale ambao uliwakimbia na kuacha pombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umebaki mahali pale. Kwa hiyo umesema chochote kitakachojitokeza nitakipokea hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Maana wako watu ambao wana shida kweli, yaani ukimwangalia na wewe unasema mimi angalau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini leo Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana Mungu anachokihitaji yeye ni utukufu tu, ni utukufu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa endelea kushughulika na mambo ya rohoni, endelea kushughulika na mambo yako ya ndani. Biblia inasema katika Yohana, ile waraka wa Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2, anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Sasa kuna watu ambao wanataka wafanikiwe katika miili yao, wamiliki magari, wawe na wake wazuri, wawe na waume wazuri, wawe na pesa za kutosha, wasome na kufika wanakotaka kwenda, wakati ndani ya roho zao hawajafanikiwa. Ni kitu ambacho hakipo. Haleluya! Kwa cha kuanza nacho ni roho ya mtu ifanikiwe. Haleluya! Ni roho ya mtu ifanikiwe. Roho ya mtu ikishafanikiwa, ungekuwa unaandika, yani mimi ndo nimemaliza tu hivyo. Roho ya mtu ikifanikiwa, lazima mambo ya mwilini yote yatakuja. Kesha sema sio mimi. Haleluya. Kesha sema Yohana anamwombea Mzee Gayo, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbe sasa kufanikiwa kwa mtu katika maisha ya mwilini kunategemea maisha yake yakoje. Umesimamaje na Mungu? Haleluya. Unamtii Mungu kiasi gani? Umejifunza leo. Unakaa katika neno kiasi gani? Haleluya. Na maisha ya wokovu sio maisha ya kuamka leo au kulala ukaamka kesho umefika mahali unakokwenda. Hapana. Ni maisha ya hatua kwa hatua. Ni maisha ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukichukulia mfano mzuri wa wana wa Israeli, Mungu anawapitisha katika mambo magumu ili awafundishe. Kutoka Misri kwenda Kanaani hapakuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wataalamu wanasema haziwezi kazidi siku 40, lakini walitembea miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Wanapita sehemu, wanapita sehemu fulani, wakati mwingine wananungunika, Mungu anawarudisha tena nyuma, maana alikuwa anawaongoza yeye kwa wingu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaongoza kwa nguzo ya moto na kwa wingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikuwa akienda anako linapokuwa wingu ndo wanaenda. Kwa angebadilisha akarudisha nyuma, lazima wageuke tu. Kwa ukinungunika ukamnungunikia Mungu anaweza akageuza. Ulikuwa unaenda Nyashozi umefika Kashesha anageuza. Wewe unamfuata, afu unajikuta tena huko Rugu. Naanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akawafuatilia wale watu, akaanza kuwafuata. Kumbe Mungu, Biblia inasema alikuwa katika zamu, naye Mungu anaingia zamu, si ndio? Alikuwa katika zamu, lakini kabla ya kuwa katika zamu wamefika kwenye bahari, nimesema wanaangalia mbele, hawawezi kwenda. Biblia inaniambia wakaanza kunungunika, wanasema Musa, tulikwambia, kwani Misri hayakuwepo makaburi, kwamba tungekufa tukazikwa kule kuliko unatuleta sisi tunakuja kufa jangwani. Maana jangwani hatutapata mtu wa kutuzika. Kitu cha kwanza tutaliwa na ndege na wanyama wakali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanaona maisha yamekuwa magumu. Biblia inasema nyuma kuna adui, mbele kuna bahari nayo ni adui, pembeni hawawezi wakapita. Kwa hiyo hamna sehemu ya kukatisha na hauwezi kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Hata cha ajabu wanalia na wanahangaika. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haleluya. Anasema waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Sasa mbele waendeje? Kuna bahari. Waambie wana wa Israeli waendelee. Lakini Mungu akikwambia endelea mbele, anakuwa anajua ya kwamba iko njia. Ungempigia Bwana makofi ya sifa na utukufu. Wakati unapoliona tatizo, Mungu alioni kama ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapoliona tatizo mbele yako, kumbe ndiyo njia na ndiyo mlango wa kuvukia. Haleluya. Kwa unapoona mambo yamekuwa magumu, Kumbe yale mambo yamekuwa magumu ili Bwana akuvushe na ajitwalie utukufu yeye mwenyewe. Haleluya. Bwana akasema, ningewezaje kupona wakati unasema utaniponya kama nisipougua? Haleluya. Mungu anasema anakuponya. Atakuponyaje usipougua? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ataionaje imani yako kama usipojaribiwa? Haleluya. Mungu anawaambia endelea mbele, na wao wanaona mbele kuna na Farao karibia. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo ulionayo juu ya maji. Akaishika tu fimbo tap, alafu njia ikatokeza. Haleluya. Sasa mimi najiuliza, njia ilipoingia, nani alikuwa wa kwanza kuingia kwenye ile njia? Wakati anajua alikuwepo maji na anaweza akarudi akamfunika. Haleluya. Haleluya. Njia imetokeza, lakini unajua yalikuwepo maji na maji hayajaenda mbali. Sasa unakuwa wa kwanza kuingia ili maji yarudi yakufunike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema njia ikatokeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa aliyekuwa mtu wa kwanza kuingia ni yule ambaye alijitoa mwanga, tunasema ambaye alikubali kujihatarisha. Maana wataalamu wasema kwamba kujihatarisha sio hatari, ila kushindwa kujihatarisha ndiyo hatari yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kujihatarisha sio hatari, ila kushindwa kujihatarisha hiyo ndiyo hatari yenyewe. Kuona hisi jamaa akajitupa akasema, basi kama nakufa mimi nife. Njia zipo na sisi tunataka kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine anachokipata, pengine hata ule msukumo wa Farao uliwafanya wale watu waweze kufanyaje? Kwa adui yako anayekufuata, kumbe anakuwa anakusukuma uingie kwenye mafanikio ya kwako bure. Haleluya. Adui anayekufuata nyuma yako anakupa msukumo wa kuendelea mbele ili uyafuate na kuyapokea mafanikio yako. Si una daftari ungeandika tu hapo. Haya ni mambo mengine ambayo yanakuja tu, yanakujaga tu ghafla huko madhabahuni. Unajikuta mtu hujayaandika. Bwana Yesu asifiwe. Adui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja akasema, Biblia inasema kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila kazi ya ibilisi, hakuna litakalo wa dhuru. Kwa kila kitu kimewekwa chini yetu. Sasa mtu mmoja akanichekesha, anasema, nashangaa mshirika anakuja anakuambia wewe ni mchungaji, anasema siku hizi adui Bwana amejiinua. Shetani siku hizi amejiinua, Bwana amejiinua, unajua amejiinua katika maisha yangu. Anasema hiyo ni promotion. Hiyo ni bonus. Maana adui yuko chini yako, akijiinua na kupandisha.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu hawajanielewa. Adui, Biblia inasema yuko chini yetu. Yuko chini ya miguu. Kwa adui anapojiinua katika maisha yako ni promotion ya kukupandisha wewe ili uwe juu. Maana kama uko juu yake umemkanyaga, hawezi akajiinua na usiinuke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale watu wakaingia wakaanza kupita. Tembea kweli usiku, ilikuwa ni usiku. Wakapita, wakatembea. Sasa adui Farao mjinga. Ndio maana nimekwambia yuko mtu anayepita katika mapito yako na anakwenda kuangamia. Hakuna aliyewahi kupita katika mapito ya mtu mwenye haki na akapona hata siku moja. Haleluya! Majeshi, majeshi!
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yako wapi? Majeshi yanafanyaje? Majeshi yakipiga, yakipiga. Bwana Yesu asifiwe. Farao akamwangalia Israeli amepita, naye akajaribu kupita katika mapito alikopita. Sasa angalia pointi yangu mahali ilipo. Biblia inasema usiku wote waliingia kwenye bahari wakaanza kuvuka. Maji yameingia kulia na yako kushoto, hayawezi kuwafunika tena. Wakaanza kupita wanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda wakavuka, naye Farao akasema tayari njia ipo. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia na jeshi lake akaanza kupita. Biblia inasema wakati wa alfajiri, katika mstari wa 24, ikawa wakati wa alfajiri Bwana akamchungulia Farao na jeshi lake katika nguzo ya moto. Magari yao akayaondolea magurudumu na akawafadhaisha. Bwana Yesu asifiwe. Akawafadhaisha mbele ya wana wa Israeli. Biblia inasema walivyoona vile magari yao yameondolewa magurudumu yakaanza kwenda kwa uzito, wakaogopa, wakahangaika, wakakimbia, wakawaacha wana wa Israeli wasiwafuatie tena. Lakini Biblia inaniambia kabla hawajatoka, Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo juu ya bahari. Akainyosha, maji yakarudi tena, yakawafunika na yakawaua. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile leo adui yako anavyokwenda kufa ambaye anapita kwenye mapito yako. Haleluya. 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 Biblia inasema adui aliogopa Farao, akasema nakufa, akaondoka arudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati ambao adui yako atafika, ataogopa kukufuata tena. Ataogopa, lakini kabla hajakimbia kwenda mbali atakipata cha moto. Usikate tamaa. Haleluya. Usikate. Adui yako lazima apigwe mbele yako na ukiona. Haleluya. Sasa mimi nimemwomba Mungu adui anayekanyaga katika nyayo zangu, mchawi, asife kabla ya kuniona mimi nimefanikiwa. Yaani aendelee kunifuata, aendelee kunifuata tu, kwa siku nitakayofanikiwa ayaone mafanikio yangu, na akisha yaona, kwani si Mungu aliwacha Farao na jeshi lake wakayaona mafanikio ya kuvuka kwa wana wa Israeli? Baada ya kuyaona, Mungu akafanyaje? Akafanya ushirikiano wa kuwatoa. Haleluya! Haleluya! Adui yako lazima ayaone mafanikio yako, na akisha yaona mwisho wake. Haleluya! Hatutaki tena kanisa la Mungu kuendelea kuteswa. Hatutaki wachawi kuendelea kuwatesa watu wa Mungu. Wachawi ni wapinga maendeleo hasa ya watu wa Mungu. Haleluya. Na Biblia Kutoka 22:18 anasema usimuache mwanamke mchawi aishi. Wewe unafikiri kwa nini Mungu alisema hicho kitu? Usimuache aishi, na ukimwacha Mungu anakuangamiza wewe. 22:18. Ile ni amri. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Ukimwacha umemkosea Mungu na umekuwa kama Sauli. Mungu anamtuma akaangamize na akamuue mfalme Agagi, yeye anakataa kuangamiza. Kwa hiyo utakuwa mwasi. Haleluya. Na Biblia inasema katika Yeremia 48:10, amelaaniwa mtu.
Yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu, na anayeuzuia upanga wa Mungu au anayeuzuia upanga wake usimwage damu. Waefeso 6:17 anasema na upanga wa Roho ambalo ni neno la nani? La Mungu. Unashindwa kulitumia neno la Mungu kumwaga damu. Haleluya. Hivi unaunganisha hiyo mistari. Usimwache mwanamke mchawi aishi, Kutoka 22:18. Yeremia 48:10, amelaaniwa mtu yule aifanyie kazi yake, auzuiaye upanga wake usimwage. Lakini Biblia mimi inaniambia upanga wa Roho ni neno la nani? Kwenye Waefeso 6:17, na upanga wa Roho ambalo ni neno. Kwa unao uwezo wa kulitumia neno la Mungu na ukamwaga damu ya wachawi, waliachie kanisa la Mungu. Usipomwaga, Mungu anakushughulikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa na somo naliandaa, nasema ni bora au ni heri ukamwacha Mungu wewe kuliko yeye Mungu akakuacha. Haleluya. Ni heri ukamwacha wewe Mungu kuliko yeye Mungu akakuacha. Kuna mtu mmoja alijaribu kumwacha Mungu, anaitwa Yona. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa hajamwacha, bado Mungu alikuwa anamhitaji, alimfuatilia mpaka alikokwenda. Lakini yuko mtu ambaye aliachwa na Mungu ambaye anaitwa Sauli. Sauli alijaribu kumtafuta Mungu, lakini Mungu hakumrudia tena. Biblia inasema alikufa. Katika nyakati nilikuwa napitia hapo nasoma, sikumbuki ni sura ya ngapi, lakini anasema alikufa kwa sababu ya kuasi kwake na kutolitii neno la nani? Mungu. Haleluya. Wangapi wamefunguka wanaenda kupiga leo maadui? Haleluya. Haleluya. Tunaenda kuambia maadui wanaopita katika mapito yetu ya kwamba siku watakayoona mafanikio yetu kwisha. Haleluya. Tunaenda kuambia wachawi waliokuibia nguo zako za ndani, walioiba nywele zako. Biblia inasema hata unywele wa kichwa chetu hautapotea. Kwa nini mchawi aguse na apoteze? Haleluya. Tunaenda kuambia wachawi waliofunga ndoa yako, waliomfunga mume wako hataki kuokoka. Haleluya. Wanaachia kwa jina la Yesu. Haleluya. Wanaachia kwa jina Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mungu akiwa katika zamu, mstari wa 24, alfajiri. Haleluya. Mstari wa 24 Kutoka 14:24. Mungu akiwa katika zamu ya alfajiri, ya alfajiri, Mungu mwenyewe. Kama hivi leo Mungu alivyo kwenye zamu kwa ajili yako, anachungulia ni nani adui anayekufuata, ni nani adui anayepita mbele yako. Haleluya. Ngoja nisome kwanza 13, anasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Sio tena tu, milele. Hawataonekana tena milele. Bwana asema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akamwambia inua fimbo yako, akainua. Biblia inasema mstari wa 20 anasema hivi, ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Mstari wa 25, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, si ndio? Juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Ukisoma hapo chini utaona baadaye akanyosha, waliangamia kifo cha ajabu. Haleluya! Alipomaliza kuwaangamiza, sijui alipitisha upepo, mimi hata sielewi, maji yakawapeleka mpaka ufukweni mwa bahari. Wamevuka wana wa Israeli, kwa hiyo maji yamewaangamiza, alafu yakawazoa yakawapeleka mbele yao, wakaiona mizoga yao, wamekufa. Na wewe utaiona mizoga ya adui zako wakiwa wamekufa, wanaokufuata wewe. Haleluya! Maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Na Biblia inasema anayemgusa mtumishi wa Mungu ameigusa mboni. Nikikugusa kwenye mboni ya jicho unafurahi na unashangilia, unaanza kulia. Kwa anayekugusa wewe kama ni mboni ya jicho la Mungu, kumbe Mungu yawezekana naye analia, maana ni jicho lake. Bwana Yesu asifiwe. Usisome Biblia kwa kukimbia, soma na unatafakari. Soma na tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Lazima waachie mafanikio ya kanisa kwa jina la Yesu, hata kama hawataki. Usiache kuomba wala usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe ni mtu wa tofauti, uwe ni mtu ambaye unaanza kujitambua sasa ya kwamba unaweza kufanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Yako mambo ya kufanya, tumefundishwa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewaambia wachawi kwamba mimi ndo traffic. Wenyewe wanapita angani kule, mimi ndo traffic. Kwa hiyo utakuwa unanikuta na kofia yangu. Sasa kama wewe ni mchawi na kuuliza leseni iko wapi? Na kwa nini unaendesha usiku wengine wamelala? Na kama hauna leseni kwa nini unawabeba watu angani? Unataka waangushe maana hauna mafunzo. Haleluya. Hauna mafunzo ya kuendesha. Kama Magufuli anawafanya watu kuwa watumishi hewa, na mimi nawafanya wachawi wasio na leseni kuwa madereva hewa. Unaogopa? Haleluya. Haleluya. Lazima waachie kwa jina la Yesu. Lazima waachie. Unaishi maisha ambayo unaishi sio ya kwako. Wamekufunga, lazima waachie. Wamefunga watoto wako, lazima waachie. We unaona tu mambo kawaida, lakini kumbe ndivyo umekwisha fungwa tayari. Na kutoka kunahitaji nguvu ya kupigana. Haleluya. Haleluya. Na natamani nipande mbegu hii ndani yako na izae kabisa, wala isiondoke. Haleluya. Nilipolitambua mimi nilianza kushughulika kwa habari ya mambo yangu. Ambia mimi nimesoma kwa shida na mateso. Nimesoma chuo miaka 3 kwa mateso ya hali ya juu. Lakini sitaki mtoto wangu yeyote ateseke. Na lazima nipigane mpaka hatua ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wakati mwingine maisha unayoyaishi ulifungwa hata ukiwa tumboni mwa mama yako. Maana unapoingia tumboni tu tayari adui anakuwa ameshaangalia mtoto anayekwenda kuzaliwa atakuwa ni mtoto wa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu mmoja anasema hivi, wako watu ambao wameandaliwa na Mungu kwa ajili ya matumbo yao wapitishe watu maalum, watu wenye vipaji, wapitishe marais, wapitishe wabunge, wapitishe wachungaji na watumishi wa Mungu.
Wapo watu wa vile, na ukiwafuatilia utakuta matumbo yao yamefungwa. Kama matumbo yao hayajafungwa, utakuta wanachelewa kuingia kwenye ndoa. Kama hawajachelewa kuingia kwenye ndoa, utakuta shetani anawaongoza kuwapeleka kwa wanaume ambao sio wanaume waliopangiwa kuwaoa. Haleluya. Asijui umejipangaje wewe. Haleluya. Na wakati mwingine ukiolewa au ukaoa, unachelewa kupata mtoto. Ni adui amefunga, maana anajua kinachokwenda kuzaliwa kitakuwa cha namna fulani. Wako akina Rebeka ambao walifungwa matumbo yao, wako akina Sara ambao walifungwa matumbo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wako akina Elizabeth mama yake na Yohana Mbatizaji walifungwa tumbo zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako wengine kama akina Mariam, walipozaa tayari shetani aliona kilichozaliwa ni cha namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mama yake Musa, Biblia inasema alipozaliwa Musa, shetani alijua Musa ni kwa ajili ya kwenda kuwakomboa wana kwao, akaanza kumuwinda, anza kumuwinda, kumuwinda. Kwa shetani anakuwinda ukiwa tumboni kwanza, lakini usife moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usife moyo. Yohana 16:33, Yesu anasema maneno haya nimewaambieni. Bwana Yesu asifiwe. Hapo chini yake anasema lakini jipeni moyo. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipe moyo, maana mimi nimeushinda. Dhiki ni nini? Kuishi maisha ambayo yanakubana, maisha ambayo hukutakiwa kuishi. Unatamani uishi vile, lakini unaishi tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikutie moyo kwamba Mungu ambaye alikutoa tumboni mwa mama yako yuko pamoja na wewe na atafanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yaani ile mbegu iliyokuzalisha kutoka kwenye mbegu nyingi ambazo zilitolewa mpaka ikapigana ukazaliwa wewe, Mungu aliyeifanikisha ile mbegu yuko pamoja na wewe, hawezi kukuacha.
Amina.
Hawezi kukuacha. Lakini nataka nikutie wivu kuanzia leo uanze kupigana. Mithali ni Mithali 20:7. Kama sio Mithali ni Zaburi kwa Daudi. Haleluya. Haleluya. Naomba nikutie wivu uanze kupigana kwa ajili ya watoto wako. Yuko mtu anayepita kwenye mapito yako, hataki ufanikiwe. Sijui umejipangaje leo. Zaburi tuangalie, itakuwa ni Zaburi 20. Samani, ni Mithali 20. Anasema hivi, Mithali 20 mstari wa 7 anasema hivi: mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake watabarikiwa baada yake. Mwenye haki aendaye katika unyoofu wake, watoto wake watabarikiwa baada. Ukiwa mwenye haki mbele za Mungu, ukiwa mwenye haki mbele za Mungu, ukimtumikia Mungu kwa haki, ukikubali kutii, Biblia inasema ukipita wewe, baada ya wewe kupita watoto wako watabarikiwa. Haleluya. Anayasema maneno haya Sulemani. Maana Biblia inasema Sulemani yeye kwa sababu baba yake alikuwa mwenye haki mbele za Mungu, ndio maana Sulemani alitukuzwa na kupewa kuwa mfalme. Haleluya. Kwa nimesema yuko mtu anayepita, lakini Mungu anakwenda kumpiga na kumwangamiza. Kilichopo ni wewe kusimama mbele za Mungu na kujitoa kwa ukamilifu na kukubali kupigana.
Haleluya. Sasa hivi kama we ni binti, ni wakati ambao unatakiwa upigane kwa ajili ya mume atakaye kuoa. Sasa huwa nashangaa mtu mmoja hawezi kuomba wakati anaenda kula, hajui kuomba hata wakati anaenda kulala, hata wakati anapoamka. Huyo mtu ni vigumu kupigana kwa ajili ya kupata mume ambaye ametoka kwa Mungu. Na siri ni siri kubwa, hawezi akakuacha adui ukaolewa na mtu ambaye nyote mtakuwa na nguvu sawa. Maana mkiwa na mawazo sawa na kitu sawa, mtampinga shetani na mtamshinda. Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja, maana akianguka mwenzake ata. Na kamba ya nyuzi tatu si vyepesi kuikata. Kwa adui anajua ukiwa umeokoka na ukaolewa na mwanaume aliyeokoka au ukaoa mke aliyeokoka kweli kweli, lazima adui atapigwa vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkiwa mmeokoka wote wawili pia, adui anajua watoto mtakao wazaa nao watakuwa ni moto. Kwa mtakuwa mmeongeza nguvu ya kumshambulia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Lazima adui apigwe anayekufuata. Haleluya. Nilipolijua hilo ambalo nataka na wewe nipande ndani yako leo ulijue, nilianza kuomba. Nilianza kuomba kwa nguvu, kwa nguvu zote. Na nilianza kuombea watoto wangu. Unaweza kufikiri labda kuna sehemu nilifika nikafundisha watu wakafikiri mimi nimeoa, nikamwambia hamna, hata sijaoa. Haleluya. Naombea kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Haleluya. Na kama ikiwezekana na sadaka unapanda juu yake. Akina mama, muombee watoto wenu. Yuko adui anayewafuata wanakokwenda. Mama ana nafasi kubwa katika familia. Haleluya. Toa na sadaka kwa ajili ya watoto wako. Kwa nikaanza kuhesabu kwamba nikizaa watoto fulani nao wakapata wake na waume zao watakuwa fulani. Mfano watoto watano wakipata watano wanakuwa 10, si ndio? Tumeongeza cabinet. Na mimi wawili tunakuwa 12. Sote tunapiga tu shetani. Kama Yoshua anasema 24, Yoshua mstari wa 15b anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tunaanza kupiga, tuko 12. Wale si watano, na maana ni pea watano. Wamezaa tena nao watano. 5 mara 5 25. Tunapiga tu. Haleluya. 25 kuongeza 12 30 ngapi na 7. 25 wamepata pea 25 wanakuwa ni 50. Pea 25 wanazaa watano ni 120 na ngapi? 25. Haleluya. Ongezea 37 wameenda mpaka kule mbali. Wote hao tunapiga shetani mpaka anakubali. Kwa haiwezi kupita siku mimi sijasema Mungu, watoto wangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako na waweka wake, kwa sababu najua yuko yule ambaye ananifuata, yuko ambaye nikikanyaga anakanyaga, lazima atanitafuta mimi na kizazi changu na wajukuu wote. Haleluya. Lakini kwa sababu naye Mungu lazima, kwa sababu anataka kujitwalia sifa na utukufu, hawezi kuacha kufanya. Haleluya. Haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Muulize mwenzako, upo? Umeelewa? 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 Unakwenda kupigana leo? Amesemaje? Haleluya. Biblia inasema Mungu akamwangamiza Farao na jeshi. Kama hivi leo ukiamini, Mungu atakwenda kuua kule. Wala usihangaike, hauna haja ya kuchukua mapanga, kuchukua bunduki, kuchukua mikuki. Ni mbele za Mungu tu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nilikuwa niliandika jana kwamba kukufuatia kwa adui yako ndio mwanzo wa kuangamia kwake. Torati 28 mstari wa 7. Biblia inasema adui zako watakutokea mbele zako kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia. Unajua maana ya njia moja? Wanatokea kwa njia moja, lakini wanatawanyika kwa njia saba. Maana yake ni nini? Adui zako watakuja mbele zako, walipatana jana, leo tunaenda kumpiga, leo tunaenda kumwangamiza. Wamekuja wamepatana, wana mawazo mamoja na malengo mamoja na nia moja na makusudi yale yale, wanakuja kwa njia moja, wanajigamba, wanajitamba. Leo tutaona hataolewa, hatafanikiwa, hatasoma, hatapata mke, hatazaa, hatafanyaje, kwa njia moja, kwa sherehe kubwa. Lakini wakati wa kutawanyika hakuna atakayemwambia mwenzake tupite sehemu fulani. Huwezi kumpigia Mungu makofi ya sifa na utukufu. Wamekuja kwa njia moja, lakini wakati wa kuondoka, kwanza hakuna aliyemwona mwenzake. Hakuna aliyemwona mwenzake. Huyu Mungu tuliye naye ni Mungu wa tofauti. Huyu ni Mungu wa ajabu ambaye hawezi kuruhusu maadui wakakuangamiza. Maana yuko kwenye lindo mwenyewe, yuko kwenye zamu kila siku. Wakati unapotembea na kuona. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiangalie mapito unayopitia wala maisha unayoyapitia, usiangalie magumu yaliyoko mbele yako. Sikiliza Roho Mtakatifu anasema nini na wewe. Hata kama hakuna njia, hata kama ni kwenye ukuta, akisema pita, anza kutembea, pita. Mungu anakuwa amekwisha ona kuna njia tayari. Haleluya. Watatokea kwa njia, lakini kwa njia saba watatawanyika. Hawana ushirikiano tena. Sasa watu wakija kwa umoja afu wakakosa umoja, kamata hao watu, piga vibaya mno, hawawezi wakakushinda. Haleluya, haleluya. Watu wakiwa kundi moja wakakosa ushirikiano, wakaanza kama kubishana, wewe shika tu moja moja, tandika, maana tayari wanakuwa wajiamini. Kwanza wanawoga. Sasa usiombe ukutane na mtu ambaye anawoga, unaweza ukapiga mpaka kesho kutwa. Haleluya. Anasema acha adui yako akufuate, wala usipigane naye, Mungu atampiga tu. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 6, Warumi 12:19 mpaka 20. Andika Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 na Warumi sura ya 12 mstari wa 19 mpaka 20. Biblia inasema katika Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, ama watutesao sisi. Ni haki, ni haki. Maana ya haki ni kitu ambacho kinastahili, ukifanya hakuna kosa lolote. Kwa ni haki mbele za Mungu wachawi walipwe mateso. Ni haki mbele za Mungu kama wanataka kutuua sisi wafe wao. Ni haki mbele za Mungu kama wanaroga watoto wetu warogwe watoto wao, wakituma uchawi warudie wao na uwaangushe na kuangamiza. Ni haki mbele za Mungu adui anayekufuatia afe kwanza kabla ya wewe kufa. Haleluya. Mateso wanayoyatuma juu yako yakawaendee wao kwa jina la Yesu. Wamefunga mikono yako, wameiba nyota yako ya mafanikio, hiyo nyota iwasumbue kwa jina la Yesu. Kuna walioficha nguo zako za ndani, hizo nguo ziwasumbue kwa jina la Yesu. Kuna ambao wamefunga tumbo lako, wameiba kizazi chako, hicho kizazi kiwasumbue kwa jina la Yesu, na wakaachie kuanzia leo kwa jina la Yesu. Wamefunga mafanikio ya mikono yako ili usipate cha kumtolea Mungu, lazima upate mchana wa leo kwa jina la Yesu. Ni haki mbele za Mungu. Kitu kilicho haki kinatakiwa kifanywe kama vile kilivyo haki. Ukifanya kinyume umemkosea Mungu.
Usipomlipa mateso anayekutesa, umemkosea Mungu, maana ni haki mbele za Mungu, amesema, sio mimi. Haleluya. Hasa tuache maisha ya kirokoroko ya kuishi unateswa tu unasema ni mpango wa Mungu. Hamna. Haleluya. Hamna cha mpango wa Mungu. Mungu hajakuokoa uishi kwenye mateso. Mbona Mungu alimwangamiza Farao mbele ya wana wa Israeli? Kwa nini hakufanya ni mpango wa Mungu wateseke? Haleluya. Unaishi kwenye mateso, unasema ni mpango wa Mungu, unaugua ni mpango wa Mungu, unakuwa maskini ni mpango wa Mungu, umefungwa tumbo ni mpango wa Mungu. Hakuna. Biblia inasema hakuna atakayeharibikiwa mimba, hakuna atakayezaa mapooza, hakuna atakayekuwa tasa. Biblia inasema mpango wa Mungu wa wapi? Lazima waachie. Lazima waachie. Lazima wafe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Anasema Kutoka tumeshasoma 14:24 mpaka 25, alipowaondolea magurudumu ya magari yao wakaenda kwa uzito, wakaanza kukimbia. Sasa mwambie Mungu aingie kwenye zamu yake. Leo tumwambie Mungu aingie kwenye zamu yake. Sisi kazi yetu ni kumwambia Mungu. Kazi yetu ni kumwambia Mungu. Na nachofurahia Mungu amekwisha lipa gharama kila kitu. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 7, ni askari yupi aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe? Kwa Mungu ameshatulipia gharama kila kitu. Hatuhitaji kubeba bunduki wala kubeba silaha. Kwanza sisi wenyewe ni silaha. Haleluya. Yeremia 51 mstari wa 20. Wewe ni silaha. Anasema wewe ni rungu langu na silaha yangu ya vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa. Kwa wewe nitavunja vunja mpanda farasi na farasi. Nitavunja vunja, nitavunja vunja, nitavunja vunja. Kwa wewe ni silaha. Sasa kama wewe ni silaha ya Mungu, acha Mungu akutumie ulivyo silaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana nachokifahamu kama ni askari ana silaha, ana bunduki, yeye anaitumia anavyotaka kuitumia. Haleluya. Kwa askari akishika bunduki anaweza akasema nishike tu nibebe, au nishike nianze kuachia mtutu. Haleluya. Kwa Mungu akisema wewe ni silaha, anaweza akakutumia anavyotaka. Leo anakuambia nenda kapige wachawi, ni wapi kule Rubare, a branch pale. Haleluya. Kwa Mungu akiamua nenda kapige, lazima upige, maana wewe ni silaha. Kwa nini upigi? Kwa nini upigi? Kwa nini uvunji? Kwa nini uangamizi kazi za shetani? Haleluya. Anamwambia Yeremia 1:10, nimekuweka juu ya mataifa hivi leo kuvunja, kuharibu, kubomoa, kuangamiza, kisha kupanda na kujenga. Kwa Mungu amekuweka kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kubomoa matatizo yanayowatesa mahali unakoishi, kwa ajili ya kubomoa mikataba yote iliyofanyika ya kichawi, kwa ajili ya kuharibu madhabahu, ili ujenge ufalme wa Mungu mahali unakoishi, na watu wakujue ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu na umeokoka. Biblia inasema akina Paulo na Sila walipofika Efeso, wamepiga majeshi, wamepiga majeshi, wamepiga, wamemwombea yule kijakazi, amefunguka. Watu wamehangaika, wamewachukua, wamewafunga gerezani. Walipowaachia wakaendelea kuihubiri Injili. Biblia inasema wakaingia kwenye nyumba ya Yasoni siku moja, wakawaona wale watu wa Efeso, wakasema, isee, haya majamaa mapindu wa ulimwengu na huku yamefika. Haleluya. Wakaanza kuwatafuta, wakasema hao wapindua ulimwengu na huku wamefika. Kwa ukienda sehemu wajue kwamba wewe ni mpindua. Acha kujificha. Acha kujificha. Kuna watu ambao akifika sehemu, yani yeye mambo ya wokovu yameisha. Mambo ya wokovu yameisha. Lakini Biblia inataka kila utakapokwenda wakufahamu kama Paulo na Sila walivyomfahamu kwamba hawa wapindwa ulimwengu na huku pia wamefika. Ni hatari. Haleluya. Lazima mahali unakoishi wajue anaishi mtu aliyeokoka, anayemtumikia Mungu, aliyebeba sanduku la agano.
Haleluya. Wakuone. Tumeambiwa hata katika kutembea kwako wakujue kwamba huyu ni mtu wa nani. Hata katika kuongea wajue kwamba huyu ni mtu. Mambo yako unayoyafanya wajue huyu ni mtu. Endelea kuachia dozi. Yaani usikatae kuachia dozi. Mimi huwa na mfano hivi, akiwa ni daktari au mganga anakutibu, anakupa dozi, anakuandikia 2 mara 3, si ndio? 2 mara 3 kwa siku, kwa siku fulani, aidha siku 3, siku 7, 21, mwezi, wengine wanakunywa mpaka mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ziko dawa unakunywa tena sio mwaka, mpaka maisha yako yote. Hiyo ni dozi, si ndio? 2 mara 3 kwa siku, kwa siku fulani. Kwa mimi nikiwa naachia dozi, na mimi naachia kama daktari. Mgonjwa unayemtibu kama wewe ni daktari hajakamilisha ile dozi uliyompa, hawezi kupona. Hawezi. Lakini sisi tunaopigana, nakwambia mambo ya roho ni magumu. Ukipiga leo ukaona mtu ajapo unayempiga, unasema kumbe haiwezekani. Hapana, dozi haijatosha. Dozi haijatosha. Endelea kuachia, wanakufa polepole. Wanakufa pole. Sasa nataka nikwambie unachokuwa unakifanya katika ulimwengu wa roho kinawapata kweli. Na wanapata moto wa kutosha. Sasa usipowapatia moto wa kutosha, wataendelea kukupatia moto wa kutosha. Haleluya. Tunataka kubadilisha nyumba zao zinakuwa vyoo. Kuna mtu mmoja ananifurahishaga anaitwa Yehu. Alipiga wakati amewapiga mabaali wale manabii wa Baali, akapiga kwambia nyumba ya Ahabu ikabadilishwa ikawa choo. Haleluya. Kubadilisha nyumba ya mfalme ikawa choo, kwa sababu alikuwa anaabudu miungu. Sasa na sisi kuwabadilisha wachawi, nyumba zao zinakuwa. Mtu mmoja akasema mpaka na midomo yao inakuwa dampo. Hawafai kuishi kwa sababu wanalitesa kanisa la Mungu, wanawasumbua watu wa Mungu, watu wanaishi kwenye mateso na matatizo. Anayepita katika mapito yako lazima aangamie kwa jina Yesu. Lazima aangamie kwa jina la Yesu. Na kama hutaki, Mungu anataka. Ni bora ungetaka kuliko Mungu aje akutake kutaka kabla hujataka kutaka wewe. Haleluya. Hata kama hutaki lazima utataka tu. Ni bora ungetaka kabla ya kutakiwa kutaka. Umeelewa? Lazima utake kabla hujatakiwa kutaka. Maana Mungu anasema wewe ni silaha, lazima upige. Kama upigi, Mungu anataka upige. Usipopiga umemkosea Mungu. Kwa nini umeokoka? Kazi yako ni nini?
Asante Yesu.
Haleluya. Je, mnapiga piga kule mpaka watu wakubali? Haleluya. Najua unapiga huko vizuri, uweze ukataa kupiga. Haleluya. Haleluya. Lazima unakopita wajue ya kwamba amepita fulani, na wewe ni mtu wa tofauti. Biblia inanitia moyo kwamba sisi ni watu wa tofauti. Kuna watu wengine ambao wananifurahisha kwenye Biblia, nikipekua tu nafurahi.
Amina.
Haleluya. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo na ndugu yake Yohana, wale watoto wa Zebedayo. Biblia inasema Yesu alipowaita mitume wake tenashara, akawa anawapa majina, akamwita Simoni, wewe ni Petro, maana yake ni mwamba. Kwenye Marko sura ya 3 tutasoma mstari wa 16, 17 na kuendelea. Biblia inasema akawaita Yohana na Yakobo wana wa Zebedayo, akawaambia ninyi ni wana wa ngurumo. Akawaambia ninyi ni Boanerges, maana yake wana wa ngurumo. Kwa lugha nyingine, Biblia ya Kiswahili haiweki vizuri maana nzuri, lakini ukisoma Biblia ya Kiingereza na Kinyarwanda anasema ninyi ni wana wa radi. Unajua maana ya radi? Radi ikipiga hapa inapasua. Kwa ile mijamaa ikajitambua, kumbe sisi ni wana wa radi, ikaweka akilini. Siku moja akawa anaenda kuhubiri na wanafunzi wake, wanaenda Yerusalemu, akafika Samaria, akaomba sehemu ya kutulia na kupumzika.
Wale watu wa mji wa Samaria wakakataa. Luka 9:54 utasoma. Biblia inasema walipokataa yale mana ya ngurumo, sasa majitu ya ngurumo yale, matoto ya radi, akamwambia hivi Yesu, tushushe moto kutoka juu mbinguni kama Elia alivyofanya, alivyoshusha ule moto. Yesu akamwambia tulieni vijana. Mimi nahisi Yesu alifurahi kwa sababu alijua amejitambua kwamba yenyewe ni matoto ya nini, yanaweza akashusha. Sasa unapojitambua ya kwamba wewe ni nani, Mungu anafurahi. Mungu ana kwa wewe ni mwana wa ngurumo, jitambue. Wewe ni buneji. Mpaka mtu mwingine anasema mimi ni bulldozer. Haleluya. Lakini shida ni kwa sababu uko mahali ulipo umepaki. Nakwambia gari likiwa limepaki, hata ingekuwa ni tractor, mtoto anaweza akafika anapiga tu. Anapiga tu teke. Lakini liwekee switch lianze mtoto anaweza akakimbia mpaka akapasuka. Sasa wewe umepaki, adui anaweza akaja akapiga tu, shetani akapiga, mchawi akapiga. Lakini ukijua ukaondoka leo kwenye parking, ukaanza kufanya kazi, hakuna mchawi atasimama mbele yako. Wachawi wapigwe wasipigwe, wapigwe wasipigwe, lazima wapigwe leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15, Biblia inasema katika ile 20 kwamba Yehoshafati wakati wanaenda vitani kupigana na wana wa Amoni na wa Moabu, walipowaona walihangaika kweli, wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akatokea mtu mmoja, Biblia inasema akashukiwa na Roho wa Bwana akasema, msiogope. Kama hivi leo nakutia moyo, usifanyeje? Ya kwamba vita si ya kwako, bali ni ya Bwana. Haleluya. Vita si ya kwako, ni ya nani? Mruhusu Bwana aingie kwenye zamu, aanze kupigana kwa ajili yako, na utayaona matendo makuu. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame sasa. Wangapi wangetamani wapigane angalau dakika 5 tu kidogo? Waachilie majeshi, majeshi, waachilie majeshi ya Bwana yapige. Haleluya. Majeshi ya Bwana yafanyeje? Yapige kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Tusimame. Majeshi ya Bwana yafanyeje? Yapige. Yuko mtu anayepita kwenye mapito, na mimi ninaye wa kwangu, na mimi ninaye kwangu. Nimekupa historia yangu kidogo tu. Ninaye wa kwangu ambaye anapita kwenye mapito ya kwangu mimi, ananisumbua mimi, ananitabisha mimi, hataki nifanikiwe, lakini nimeshamwomba Mungu asife mapema, kwa sababu yeye hataki nifanikiwe mpaka aone nimefanikiwa. Na akishaona nimefanikiwa afe kama yule mtu ambaye alikuwa ni askari, si ndio? Wakati wa njaa ya Elisha. Unajua Elisha, wakati wa Elisha njaa iliwauma sana watu wa Samaria. Biblia inasema Mungu alipotuma kwa kinywa cha Elisha akasema kesho kutakuwepo na chakula cha kutosha, yule mtu hakuamini. Na Elisha alimwambia utatazama lakini hautakula wewe, utatazama tu. Na kweli alitazama mafanikio lakini hakuyapata, alikufa ghafla.